Licha ya mrengo wa Azimio kuapa kuendesha maandamano ya amani, uharibifu wa mali na mauaji imeshuhudiwa. Mwandishi wetu Titus Maloba anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Sehemu kadhaa nchini zinashuhudia maandamano huku waandamanaji wakichoma magurudumu barabarani, kuweka vizuizi kama hivi na shughuli zingine wanazosema ni kushinikiza serikali kuwajibikia gharama ya juu ya maisha. Aidha, zipo sehemu kadhaa pia ambazo kunashuhudiwa utulivu, shughuli za biashara zikiendelea kama kawaida licha ya kuwepo kwa joto hili la siasa. Kumekuwepo na tetesi kuwa baadhi ya sehemu hizi kunakoshuhudiwa machafuko, kuna baadhi ya wanasiasa wanaowafadhili magaidi kuendesha maandamano na kutumia fursa hii kutekeleza uhalifu. Je, ni kweli kwamba sehemu zinazoshuhudia utulivu wakati huu huenda wamelipwa na wafadhili kutoendesha maandamano hayo?
Wewe fanya maandamano, uchukue hiki kifurio kwa kichwa, kuna mahali utaenda. Watakupiga tu risasi, utakufa, utawacha watoto. Watu wafanya kazi, si tuende mbele polepole. Ina haja wakupea 1,000 ufanye maandamano. Wewe wacha kupea 1,000, weka mafuta kwa pikipiki.
Hakuna mwanasiasa mwenye anatuletea sisi pesa ati hongo ndio tuende kwa barabara. Maisha vile inatufinya ndio sisi tunaenda kwa lami. Kuambia Kenya yote sisi tuko tunaumia hapa chini. Hata hawa ndio wamesema hawa wazee wa bodaboda hao. Mafuta sasa ni 200.
Hapo jana kwa mfano, maandamano yameendeshwa kwa kishindo huku uharibifu wa mali ukishuhudiwa, majeraha na hata vifo kwenye baadhi ya miji mikuu nchini. Jana pekee watu wanne wameripotiwa kupoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki huku wengine wakiuguza majeraha licha ya baadhi yao kutojihusisha na maandamano moja kwa moja. Kaunti ya Machakos, maeneo ya Makueni, baadhi ya wananchi wamekumbana na majeraha wasiotarajia ikizingatiwa kuwa hawakuwa miongoni mwa waandamanaji. Je, huu si uhalifu? Maeneo yaliyoshuhudiwa hali ya uhalifu ni pamoja na Kericho, Kisii, Kisumu, Machakos, Migori na Nairobi miongoni mwa mengine. Wiki limepita sasa baada ya Wakenya wengine takriban 16 kupoteza maisha yao waliotekeleza mauaji hayo wakikisiwa kuwa tu ni polisi, lakini hakuna anayehakikisha. Mwananchi mmoja eneo la Sondu, kaunti ya Kericho, alionekana akishikiliwa na maafisa wa polisi baada ya kuchomwa mshale mgongoni. Alichokitekeleza hicho asijulikane ni nani. Vilevile wizi kwenye maeneo ya Waiyaki Way hapa Nairobi umeshuhudiwa, duka moja la Quickmart likiwa ni mfano mojawapo ya baadhi ya maduka yaliyoathirika. Wafanyikazi wa duka hili wakidhulumiwa na kupigwa na kujeruhiwa huku mali yenye thamana ya mamilioni ikiporwa. Ni Wakenya waliopotoka kimaadili wanaoamua kufanya vitendo hivi ili kupata vibwerere, ama wanasiasa waliojawa na ubinafsi kutaka kutumia vijana kwenye maandamano kama daraja la kuafikia matakwa yao.
Sasa ni ikiwa swala hili halitachukuliwa kwa kina, huenda magaidi wanatumia nafasi hii kutekeleza maovu yao, lawama ikilimbikiziwa maafisa wa polisi. Nikiripotia mtazamo wa Dira, runinga ya Tandao, mimi ni Titus.